Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko mbele yako kukupongeza wewe pamoja na baadhi ya watu ambao ni surprise kwetu. Naomba wote kwa pamoja tunyooshe mikono juu kuonyesha ishara ya kumpongeza mkuu wetu wa mkoa. Na wanawake wa Mlele pamoja na watumishi wote wa Mlele wamenituma kukupongeza kwa niaba yao. Wanakuona unafanya kazi kubwa sana mno ya kutukuka, na watumishi wa halmashauri ya Mlele hasa wanawake wamenituma kwamba wewe ndio role model wao na wanakuona katika mitandao yote ya kijamii. Mheshimiwa, tunajifunza mengi kutoka kwako. Hatuwezi kuyazungumza yote, lakini kila unachokifanya tunakiiga. Tunatamani tuwe wewe, lakini haiwezekani, ila tunajifunza mengi kutoka kwako. Na baada ya kusema hayo, hatuna mengi kutokana na muda. Wanawake, watumishi na wanawake wote wa Mlele tuna surprise. Kama nilivyotangulia kusema, tunajifunza mengi kutoka kwako, na halmashauri ya Mlele, watumishi na wananchi wote tunakupatia tuzo. Haya tuliyoyazungumza yatakuwa ni maneno, lakini tuzo hii ina maneno yanayokustahili na unayoyatekeleza. Tunaomba uweze kupokea tuzo yetu ambayo inatambua jitihada zako katika utawala bora, uongozi bora, utayari. Naomba tusogee tuweze kukukabidhi tuzo hii ambayo inasomeka Good Governance and Leadership Award. Haya, tusubiri, mna hamu kweli ya kumkabidhi. Tunashukuru. Tunashukuru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nisome kama ilivyoandikwa. Honorable Mwanamvua Hoza Mrindoko, Katavi Regional Commissioner, congratulations for good governance and leadership, professionalism, willingness, innovation, commitment and integrity. Tunashukuru sana.
Mama, mama, mama. Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama yetu
Huyo amependeza gauni lake.
Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena tunajituma.
Tunaomba muda wako mwingine kidogo kwa surprise yetu ambayo inakwenda kwa katibu tawala wetu wa mkoa. Kwa kweli tunajifunza mengi sana pia kutoka kwake. Anaunganisha taasisi zote, anafanya ufuatiliaji wa shughuli za maendeleo ya taasisi na yasiyo ya taasisi au taasisi za serikali kwa lengo la kuifanikisha serikali katika kutekeleza majukumu yake. Naomba apokee kwa niaba yake.
Wanawake wa Mlele, piga makofi. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Superwoman.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Superwoman.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo ametangulia kuzungumza mkurugenzi wetu, na sisi wanawake wa halmashauri ya wilaya ya Mlele, kwa maana watumishi na wananchi, tunatambua uwepo wa katibu tawala wetu wa mkoa Bwana Hassan Irungwa, na tunampongeza kwa uwajibikaji uliotukuka katika usimamizi wa maendeleo kwenye taasisi zote za mkoa wa Katavi, hasa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Tunakushukuru sana kwa kazi nzuri.
Baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo amependeza na suti yake.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Sisi kama wanawake kutoka halmashauri ya wilaya Mlele tunatambua jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mlele, kwani amekuwa ni chachu ya maendeleo, amekuwa akituunga mkono katika pilika na juhudi zetu za kujitafutia kipato, na leo hii tunaona tumpatie tunzo, na hii inaitwa tunzo ya ushawishi mahiri kwa jamii katika kuanzisha miradi ya maendeleo, na inaenda kwake Mheshimiwa Majid Mwanga, mkuu wetu wa wilaya ya Mlele.
Halmashauri ya wilaya ya Mlele, vigelegele tena. Yesu mama halmashauri ya Mlele sio kinyonge bwana.
Baba huyo, baba yetu huyo.
Niwashukuru sana wanawake wa wilaya hii ya Mlele kwa mapokezi mazuri ambayo mmefanya kwetu tangu tulipofika hapa asubuhi, ilikuwa inapata kama saa 3 hivi. Tunawashukuru sana, mmefanya maandalizi mazuri, mmekuwa wakarimu sana kwetu sisi tuliotoka nje ya Mlele. Hakika tunawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Naomba mjipigie makofi mengi sana wanawake wa Mlele oye! Lakini pia niwapongeza wanawake wote waliotoka maeneo mbalimbali kwa kuthamini siku yetu hii ya wanawake duniani. Kila mmoja ameacha shughuli mbalimbali, ameacha kazi mbalimbali, ameacha familia, ameacha ofisi, ameacha kila kitu, amehakikisha kwamba anasafiri kufika hapa Mlele. Hongereni sana wanawake kutoka wilaya mbalimbali, wanawake wageni wa Mlele oye! Hakika Mlele mmefunika, mmeandaa vizuri sana. Hongereni sana Mlele oye! Lakini pia nawashukuru kwa zawadi mlizotupatia. Kwa kuwa katibu tawala hayupo hapa, basi naongea kwa niaba ya yeye na mimi mwenyewe kwa zawadi mlionipatia. Hakika mmetupa moyo, mmetupa nguvu ya kusonga mbele kwa jitihada zaidi. Lakini naweza kusema kwamba zawadi hizi tulizopata sisi sio zawadi ya mtu mmoja. Mimi nasema zawadi mlionipatia mimi ni zawadi ya wananchi wote wa mkoa wa Katavi, kwa sababu bila kupata ushirikiano kutoka kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi tusingeweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndugu wananchi wa mkoa wa Katavi, zawadi niliyopewa hapa ya tuzo ya heshima ya uongozi bora katika mkoa ni zawadi ya kwetu wote. Wana Katavi wenzangu oye! Tuzo ile itupeleke katika kufanya kazi kwa bidii zaidi, uadilifu zaidi, uaminifu zaidi, na kuhakikisha tunalea vizuri jamii zetu na tunatekeleza majukumu yetu mbalimbali ili kuleta maendeleo makubwa ya mkoa wetu. Najua hata katibu tawala angeongea maneno hayo. Itoshe kusema tunawashukuru sana na mmetuongezea kasi ya kufanya kazi kwa bidii zaidi. Lakini swala lingine ni shukuru taasisi mbalimbali za binafsi, NGO na mashirika binafsi ambayo kwa namna moja ama nyingine wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha sherehe hii inafana kwa namna mbalimbali.